Alhamdulillahi rabbil alamin ala akibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ningependa kuzungumzia kuhusu masala ya habari ama information ambazo zingine hazina uhakika wala hazina uelekeo wa ukweli ndani yake. Kama kuna wakati fulani tulikuwa tuna uhasama na ndugu zetu ambao sio dini yetu, kulikuwa na maneno ambayo tulikuwa tukiwaita kuwa makafiri au mijitu fulani, lakini baada ya information kuja uzuri na baada ya kuelezwa na ndugu zetu wanazuoni kuwa kila mtu ana haki ya kufuata dini anayofuata na tuishi kwa uwiano bila kubaguana. Na mara zingine pia kuna wakati ambapo kulikuwa na sitafahum mitaani ama kwa community, masala ya usalama. Mara nyingi ikawa kuna upotevu ama upungufu wa usalama kwa sababu moja ama nyingine, na nyingi ilikuwa ikichangiwa wakati ule tukiona labda wale wenzetu ambao sio wetu wa mjini hapa, tuseme kama sisi watu wa Mombasa ama kuna watu wa bara, basi huwa hatuwafanyii wema, tunawanyanyasa ama tunawaibia tukisema kuwa wao hawastahiki kuwa hapa. Lakini kwa msingi sote ni watu wa moja na tuishi kwa umoja, na pia tupeane ama zile habari tunazopeana tuhakikishe kwanza kabla hazijafika kwa jamii kuwa zina uhakika fulani na uthibitisho fulani. Maana pindi tunapopeleka salamu ambazo hazina uhakika ama hazina uthibitisho, basi italeta taharuki katika mji wetu na tutakuwa hatuna amani. Ikiwa ni jukumu letu sisi kama viongozi wa kidini kuhakikisha watoto wetu na vijana wetu wanaishi kwa amani pasina kuleta sitafahum baina yao wenyewe ama baina ya kimtaa ama mambo mengine yote, hata kama ni mambo ya kisiasa. Ilhasil tuwe kitu kimoja, tuwe ni jamii moja, tunafanya kazi kwa umoja na tunashirikiana, ilhasil kupata kujenga nchi yetu kwa mambo ya amani, na amani izidi na tuzidi kushirikiana na ndugu zetu wengine ambao wako kwenye dini nyingine, ili tusiweze kutengana. Kila mtu ana uhuru wa kumwabudu yule Mungu ampendaye, isipokuwa kama tulivyofundishwa katika kitabu chetu, tusitukane miungu ya watu. Wakaja kutukana miungu yetu, tukakasirika na tukaanza kuleta sitofahamu ama kupigana. Lakini ukiangalia kwa mwanzo ni sisi kuwa tumeanza. Na alhamdulillah nchi yetu imetupatia uhuru ya kila mtu kufuata dini yake na kila mtu aende kulingana na vile dini yake inamruhusu. Na mambo ya sisi kama viongozi ni kuhakikisha pia tunakuja pamoja, tunakaa wakati mwingine faragha tukizungumzia jinsi gani tutaboresha maisha yetu na jamii yetu, kuiana pamoja dini tofauti pasina kuwa na vita wala tafaruk ama kutoelewana kwa njia moja ama nyingine. Manake jinsi tunavyoishi kwa amani na umoja ndio tunajijenga sote kwa ukamilifu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.